Naitwa Mhandisi Adam Faraji Mfangavo, ni mhadhiri wa Chuo cha Ufundi Arusha. Mradi huu tangu uanze tumekuwa na wadau mbalimbali katika kutekeleza. Kwanza umeanza na vijiji vya jirani, watu wa vijiji wanaozunguka ile eneo pia wameshiriki kupata kazi mbalimbali. Lakini pia tumewatumia wanafunzi wetu kupitia kitu tunaita industrial practical training, wanafunzi wa hydropower, wanafunzi wanaosoma mambo ya renewable energies, wanafunzi wa mechanical, wanafunzi wa umeme wameshiriki kiasi kikubwa wakati wa ujenzi wa huu mradi. Lakini baada ya hapo wanafunzi wetu niliowataja wa hydropower, solar, watu wanaosoma renewable wataona kwa vitendo hydropower ilivyo. Ukiachilia mbali nadharia ambayo tunafundisha madarasani, wataona moja kwa moja kwamba hydropower inafananaje na inafanyaje kazi. Sasa hivi tunazungumzia hydropower, lakini tuna plani ya kuwa na solar farm kwa mambo ya solar, jua, umeme jua. Lakini pia tuna mambo ya biogas, tuna mambo ya umeme upepo, wind power. Kwa hiyo kiukweli, kwa sababu ni center of excellence katika mambo ya renewables, tuna cover eneo kubwa sana kama nilivyosema, hydropower, renewable, biomass, hizo tutazicover zote. Kabla mradi huu haujachanganyia tulikuwa na wanafunzi 70, lakini tunatarajia mwaka huu baada ya mradi kuanza full capacity ya campus itakuwa wanafunzi 600. Na ikumbukwe tuna campus yetu mpya ambayo tumeshaikamilisha na mwaka huu wanafunzi wataingia. Tuna hostels za kutosha, tuna madarasa ya kutosha, tuna karakana za kutosha. On top of that pia tuna special hostel kwa ajili ya adult. Adult tunamaanisha mtu ambaye ni mzima, pengine ana familia, ana mtoto, anataka kuja kusoma, ana hostel maalum kwa ajili yake.
Kiujumla, serikali ya awamu ya sita imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 38 kwa ajili ya kujenga kituo cha mafunzo ya wataalam kwenye kanda ya nishati jadidifu. Lakini kipekee kabisa chuo hiki kimejenga mtambo wa kufua umeme kwa nguvu ya maji wenye uwezo wa megawatt 1.65 ambao una concept ya factory for teaching. Maanake wanafunzi wanajifunza kwa vitendo toka siku ya kwanza wanaingia hapa chuoni, na ni mtambo wa kisasa ambao tofauti na mitambo mingine, mitambo mingine ili iweze kuanza kufua umeme ni lazima ipate input kutoka kwenye grid, lakini mtambo huu wenyewe kwa kutumia betri na excitation system yake inatumia umeme kutoka vyanzo vya betri na kuanza kufua umeme. Kwa hivyo uko strategic kwa ajili ya kusupport grid mara inapokuwa imefeli na umeme ukawa haupo kutoka kwenye vyanzo vingine, basi umeme unaweza kuanzishiwa kuanzia kituo cha Kikuletwa. Lakini vile vile mradi ni muhimu sana kwenye kutengeneza tunaita stabilization ya voltage kwenye kanda ya kaskazini kwa kuongeza ubora wa umeme ambao utakuwa unatumika kwenye kanda nzima ya kaskazini. Kama mnakumbuka, serikali ilikuwa imelazimika kununua umeme kutoka Kenya kwa ajili ya voltage stabilization, lakini sasa kwa kuwepo mtambo huu tunaenda kupunguza au kuondoa kabisa hilo tatizo. Hapo awali Tanzania tulikuwa tumekosa wataalamu ambao tunasema ni specialized kwenye eneo la nishati jadidifu au sekta nzima ya kufua umeme, na tumekuwa tunalazimika kupeleka wataalamu kwenda kusoma nchi za nje kwa ajili ya kupata wataalamu huo. Lakini sasa hivi wataalamu hawa ambao tunawazalisha ambao watakuwepo kwenye maeneo ya kufua umeme kwa nguvu za asili au nguvu za nishati jadidifu watakuwa wanachukuliwa na mradi mikubwa kama Mwalimu Nyerere ambako inahitaji, kwa taarifa nilizonazo, inahitaji alau wafanyakazi 2000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii itakuwa ni workforce ambayo tunaitengeneza kwa ajili ya kusupport miradi mikubwa namna hiyo. Lakini karibuni mmeona kwamba kunaanzishwa miradi mingine ya kufua umeme kwa nguvu za jua. Wataalamu wote watakuwa wanazalishwa hapa na kwenda kusupport hiyo miradi mikubwa na kusupport transition nzima ya umeme kutoka kwenye vyanzo rafiki vya mazingira kwa ajili ya umeme wa Tanzania.